Manusura wa machafuko katika hifadhi ya wanyamapori ya Ngorongoro nchini Tanzania wanaendelea kuwasili humu nchini kupokea matibabu ya dharura katika zahanati tofauti. Baadhi ya manusura hao wanauguza majeraha ya risasi mgongoni na wanadai kwamba walivamiwa na askari waliojihami wakiwa malishoni. Wanasema walirushiwa vitoa machozi na risasi kufyatuliwa baada ya kuuliza ni kwa nini polisi waliwavamia. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yamekashifu kisa hicho.
On examination, it was found that he had a gunshot wound. It had a history of bleeding at home, but now at the time of arrival, the wound was not bleeding. So our surgeon and the clinicians saw the patient, examined him, and ordered for a surgical toilet, which was done.
I understand there are some who have been taken to Longisa, and the Narok doctors, the Maasai doctors who are within the county are in the border treating people.
Kwa hivyo naomba viongozi pia watufikie hapa, waone watu wetu hapa, isikuwe tu ni kuongea tu huko, wafike hapa pia kuona watu wenyewe, watu wako hapa wameumia, wengine wapo hospitali zingine hapa ambao wamepata pia majeraha.
It's unfortunate that the community that has protected that wildlife for centuries and that has made the world heritage, that's Ngorongoro.
Maana hii ni ile tunaita ukoloni mamboleo, ndio wanataka kuleta tena. Ile ya kwanza ilipita, hii mamboleo sasa inataka kuja kutulalia na hatutalaliwa kwa wakati huu.
Tunafurahi tukiona uongozi wa mama, lakini jamani, unatu let down. President Suluhu, hii information naambia President Kenyatta right now, Raila Amolo Odinga, ongeeni na huyu mama president wa Tanzania, akumbuke watoto wa Wamasai wameumia kabisa.
We will not tolerate the kind of abuse. It actually amounts to crime against international law, and we'll be pursuing this up to the end.